Mikoa na wilaya kupitia kamati za usimamizi wa maafa katika ngazi zote ziendelee kuchukua hatua dhidi ya uwepo wa hali iliyotangazwa na wenzetu wa mamlaka ya hali ya hewa TMA kuhusu uwepo wa El Nino. Kwa hiyo tuendelee kujiandaa kikamilifu. Mheshimiwa Rais, kwenye kujiandaa kikamilifu kuna mambo ya muhimu ya kuzingatia. La kwanza ni kuainisha na kuandaa rasilimali za kuzuia, kujiandaa na kukabiliana na maafa endapo yatatokea kwa kila sekta kushiriki kikamilifu katika eneo lake. Rasilimali hapa watu watasema tu labda ni fedha. Rasilimali ni neno pana. Watu watakaoshiriki hapo, fedha zenyewe zitapatikana wapi, tutajipangaje? Mheshimiwa Rais, baadaye tutaleta hapa sheria, tutawapeni, lakini nilikuwa napenda kikao kinachofuata, wewe sasa ndio mwenyekiti wa kamati ya maafa mkoa, Mheshimiwa DC mwenyekiti kamati ya maafa wilaya, na waheshimiwa DC wenzako wote, kila mmoja kwa ngazi yake afanye vikao kama hivi, kama hiki nilichofanya mimi leo cha kuja tujengeane uwezo, mfanye na nyinyi, kila mtu aoneshe jukumu lake na hatua ambazo anatakiwa aweze kuchukua ili turahisishie. Tukisema mambo ya mitaro imeziba na nini, nani TARURA yuko wapi? Yupo na anajua wajibu wake, bajeti yake na kadhalika, na watu watakaosaidia. Lakini kutambua maeneo hatarishi yenye viashiria vya kuathirika, mnatambua nyinyi wenyewe kwenye maeneo yenu. Lakini Mheshimiwa Rais, wananchi wahimizwe kuhama kwenye maeneo hatarishi na kutekeleza shughuli za kiuchumi na kijamii katika maeneo salama. Lakini tuwaelimishe wananchi wetu, Mheshimiwa Rais, kuhusu kuweka akiba ya chakula na kulima mazao yanayotumia maji mengi ikitokelezea mvua imekuwa nyingi, lakini pia waweze kuweka akiba ya chakula.
Tumekuwa mara nyingi yanapotokea maafa, basi taratibu za kuweza kuwafikia wale waathirika, mkoa unachukua wajibu wake, lakini nadhani kuna uzito mkubwa sana huko kwenu juu, Mheshimiwa Waziri, ya kuclear masuala haya maafa, na nimekuwa kama shahidi shuhuda wakati maafa yaliyotokea wakati vijijini, wenzetu wa vijijini kwa mkoa, umeona ulivyokuwa unahangaika, na sisi tukiwa bungeni ikawa tunahangaika vile vile. Sasa kuna kidogo ucheleweshaji, kwa hiyo hili nalo kwenye ofisi yenu nalo mliangalie. Then mnapo delay nyinyi mnamfanya mkuu wa mkoa aishi kwa kutokuwa na amani, sababu wengine wanahitaji vyakula, wanahitaji magodoro, wanahitaji na vitu vingine, na resources za mikoa yetu hii kidogo kiuchumi imekuwa ni ngumu. Hili naomba mlibebe nalo liwe sehemu, kama mkisikia simu au barua ya rasi kaandika, jamani kuna mafuriko Mtwara, basi na sisi mutupe kipaumbele kama mlivyofanya leo.
Nipende tu kutoa angalizo moja katika yote ambayo tunayafanya kukabiliana na maafa. Ni kwa upande wa namna ya kuwanusuru akina mama na watoto, kwa sababu yanapokuwa yakitokea maafa kama kwa mfano majanga ya mvua, mafuriko na mengine, wanaoathirika wakubwa ni akina mama, hasa wajawazito pamoja na watoto. Na hasa ukiangalia endapo inatokea milipuko ya magonjwa, hayo pia ni maafa. Watoto na akina mama wanaathirika zaidi. Kwa hiyo niombe pia katika jitihada zetu tuliangalie hili kwa ukaribu, na hasa mimi nikiwa mbunge wa viti maalum ambaye ninawakilisha wakina mama katika mkoa wa Mtwara, ningependa sana sana tuelekeze nguvu zetu pia kwa upande huu kuwanusuru wakina mama na watoto, na hasa kwa upande wa kukabiliana na magonjwa na kuwanusuru kwa jumla, na hasa ukizingatia pia tunahitaji fedha, tunahitaji madawa ili kusudi tuweze kuwasaidia.